Unajua, kila familia ina mtu mmoja ambaye huwa hapendi kabisa watu wapafahamu kwake, na ikitokea watu wamepafahamu kwake, anaweza kahama siku hiyo hiyo au baada ya muda fulani mfupi akaondoka pale. Yaani mtu wa namna hii ambaye anahamahama, unakuta kwa mwaka anahama hata mara 10. Kuna watu wakikaa sehemu moja wanatulia hata kwa miaka 6, 7, 8, 9. Lakini mwingine akikaa sehemu tu au eneo fulani, ndani ya muda mfupi shu. Sasa kisaikolojia, mtu anayehamahama bila kutulia anaitwa vagabond. Vagabond ni mtu ambaye hana makazi ya kudumu, ni mtu ambaye anahamahama. Sasa kuna Concord vagabond. I mean Concord vagabond. Hawa ni watu ambao wao wanakuwa na familia, kwa hiyo wanahamisha hamisha familia zao, wanaenda huku wanaenda huku. Yaani sio kwamba pengine wanahama kikazi, wanahamahama tu, yaani wanataka wakae mbali. Na mtu ambaye ni vagabond ni rahisi kumjua, kwa sababu yeye mara nyingi anapokuwa na familia au anapokuwa na ndugu, utasikia anazungumzia sitaki mazoea na watu. Yaani mtu ambaye hataki mazoea na watu, anataka kuishi peke yake peke yake. Na mara nyingi hao vagabond hata wakipata nafasi ya kujenga nyumba huwa wanajenga mbali, ambapo ukimwambia unaenda kumtembelea, yani wewe mwenyewe ndio utaanza kuwaza ukienda utarudi lini. Yani wanapenda kuishi mbali na ndugu zao. Hawa vagabond pia asili ya tabia yao huwa inatokana na mambo mengi sana. Mojawapo pia ni malezi, parental upbringing. Inaweza ikawa pengine wakati wanakuwa hawakuwahi kupewa attention na wazazi, walezi au mtu yoyote. Kwa hiyo wamezoea kuishi wenyewe kiasi kwamba hawana empathetical feeling yoyote kwa mtu mwingine, hawajali chochote, hawana muda na ndugu, si nani ana msiba, si kuna kitu gani, hawana huo muda yani. Yaani wanaishi kivyao vyao, ni kama hawana ndugu vile. Sasa huyu vagabond anapokuwa na familia ni rahisi sana kuweza kuwadanganya watoto wake kwamba hana ndugu kabisa. Na vagabond haina jinsia. Vagabond anaweza akawa ni wa kike au wa kiume. Lakini most of vagabond people are men. Wanaume wengi sana ni vagabond. Anakuwa ni mtu ambaye hausudu kabisa ukaribu wowote na ndugu zake. Yaani hataki mazoea yoyote. Hapigi simu, haendi kuna vikikao, haendi pile kuna matukio sio ya nini yametokea, hayupo, pengine kuna nini, yaani haonekani. Na anapoonekana mara moja moja hataki kabisa kuwakaribisha watu kwake. Yaani karibu nyumbani sio nini, hayo mambo anaga vagabond. Mambo kama hayo vagabond hana. Sasa malezi yanaweza kachangia mtu kuwa vagabond. Inaweza kuwa ni malezi ya walezi au malezi ya wazazi. Wazazi kuna muda wanapokuwa na watoto wengi huwa wanatafuta favorite kid ambaye anawasikiliza, anatii maagizo, anafuata taratibu. Huyu ndiye wazazi ambaye wanampenda sana. Lakini ikitokea kuna mtoto ambaye ana mtazamo tofauti na wazazi, mtoto ambaye anaonekana pengine ni tofauti kidogo na wazazi, wazazi huwa wanamuignore, wanampuuza, hawampi attention, hawamsaidii. Na ndio maana kuna watoto wengine wanapokwenda chuo, yani hawarudiki nyumbani, kwa sababu hata kama wakirudi, yani familia haijali kuhusu wao. Na hata kama wakiwa vyuo wanasoma, they don't care about them. Yani wapo wanasoma, lakini hawapigiwi simu, hawajuliwi hali. Yani inaweza kupita hata miezi 5, no call, no text, hakuna invitation yoyote. Mtu anaamua aishi maisha yake. Sasa mtu kama huyu anapokuja kufanikiwa, ndipo ndugu ambao walikuwa hawamjali kipindi cha nyuma huwa wanaibuka. Mafanikio huwa yanapiga kelele. Kwa hiyo watu wanaanza kumtafuta, fulani, unaendeleaje, mzima za kwako? Sasa vagabond hapa huwa ana jaziba na hasira kubwa, kwa sababu hakuwahi kujifunza kuhusu kuwapenda watu au kuwa karibu na watu. Ameishi maisha peke yake, amejisaidia peke yake, na pengine hakukuwahi kuwa na mtu yoyote ambaye aliwahi kujitokeza kwa ajili ya kumpa backup ya kusoma. Pengine hata ada yenyewe amehangaika kutafuta msaada, watu wamemsaidia. Vagabond wengi wanatengenezwa, vagabond wengi wanajengwa. Kwa hiyo hata mwanao unavomlealea leo, unamkataza asiende kwa ndugu zake, unamzuia asiende kijijini kwao kutembelea, unamzuia asifanye hivi na hivi na hivi.
Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa unamtengeneza vagabond mwingine pasipo kujua. Kwa hiyo wewe kama kijana, kama una tabia ya vagabond, basi ni muhimu sana ukajitahidi kuweza kuachana nayo mara moja. Najua haitokuwa rahisi kuweza kuachana na hii kitu ghafla, lakini unaweza ukajilazimisha kuwatembelea ndugu, unaweza ukajilazimisha kuwa nao karibu. Faida nyingine ya vagabond ni kwamba vagabond sio mnafiki. Vagabond ni mtu ambaye amenyooka yani. Yaani watu pia wanamjua kwamba ni mtu ambaye hapendi tu watu. Kwa hiyo ajichekechekeshi na kutakataka msaada. Anaweza akawa anapitia wakati mgumu sana wa kiuchumi, lakini asibodha kuulizia chochote au kutaka msaada wowote. Na ndio maana muda mwingi huwa wanakufa tu wenyewe na ndugu hawajui. Kuna watu wengi sana wamefariki, walienda pengine Ujerumani, ndugu hata hawajui, ameishi huko, amefia kwenye chumba, anazikwa na manispaa. Kwa hiyo maisha ya kuwa vagabond yanaweza akawa na faida na hasara. Ni kweli vagabond anaweza akasafiri, anaweza akafanya visitation au tour pengine dunia nzima, akaenda huko, akaenda huko, akaenda, akawa na explore, anafurahi na nini, lakini kama ukiwa hauna mawasiliano na ndugu zako, ndugu yangu, unayoyafanya yote kesho yanaweza yakakugharimu. Ni muhimu sana ukabadili maisha yako leo na kuachana kabisa na tabia ya uvagabond, kwa sababu inawezekana ukabadilika na kuwa mtu kama watu wengine, ukawa unajali watu wengine, ukawa unasikiliza, lakini pia ukawa na ushirikiano kwa ndugu zako. Mimi nisiongee sana kwa sababu yako mengi ambayo natamani niyazungumzie, lakini sitaweza kuyazungumzia yote. Naitwa Kalungu Psychomotive. Nenda Instagram, search Kalungu Psychomotive, ni follow, lakini pia unaweza ukaingia YouTube, ukasearch pia Kalungu Psychomotive, ukasubscribe kama ni mara ya kwanza. Lakini pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama SPN Success Path Network, unaweza pia ukasubscribe na kuturn on notification ili ujifunze zaidi. Kama unahitaji ushauri binafsi, vitabu vyangu au mafunzo, unahitaji mkufunzi kwenye taasisi yenu, namba yangu ni 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata vya hapa SPN. Success Path Network, each one teach one. Asante sana Misanuel nyuma ya kamera, mpaka wakati mwingine, kwa heri.